Kama kuna mwalimu atamsimamisha mwanafunzi shule, maanake kwa idhini yangu lazima barua iwepo na lazima ni saini, hata kama nitakuwa lazima ni saini mimi ile barua. Kwa hiyo ukiona mtoto anamwambia amerudi nyumbani, anasema amefukuzwa, hapo hana barua ambayo nimesaini, maana utaona muhuri wa mkuu wa shule, basi huo ni batili. Kuna baadhi ya wazazi washakumbana na changamoto kama hiyo. Walipokuja kwangu niliamaliza pale pale. Namuita muhusika hapo hapo. Njoo, umefanyaje kwa huyu? 1 2 3 4 5. Utaratibu ukoje? Kama sitaki utaratibu, wewe mwanafunzi rudi darasani, taratibu zingine zitafuata. Watu wanasema tusichape watoto viboko. Mimi niwaambieni kabisa, fimbo tutawatandika tu, lakini tutatoa adhabu. Ila adhabu lazima iendane na kosa la mtu na ubinadamu lazima ufanyaje? Uwepo. Kwa hiyo hata mimi kama kuna mwalimu anatoa adhabu bila ubinadamu, kwa kweli hata mimi namlaani. Tuna watoto 700 hapa shuleni. Katika watoto 700 kila mtoto anatoka kwenye familia yake na tabia zake. Mimi mwenyewe kuna mtoto mmoja nilimsimamisha hapa. Yule nilimsimamisha kwa kweli. Nilimpa adhabu, nikunjia ngumi. Nikamwambia mimi sipigani na wewe, nikamwambia walimu chukueni hatua wamsimamishe. Wafuate taratibu kama zingine, wakamsimamisha siku. Tena nikamwambia msimamisheni siku 7 tu. Baada hapo nikamwita mzazi wake, mzazi wake hakunielewa. Akasema namuone, basi mimi nimemsamehe huyu. Yule mama kunielewa. "Hey, mtoto wangu unamuonea." Kaba basi nimemsamehe. Lakini mtoto akumaliza shule na mtihani form 2 akufanya, alikuja na kisu na manati kuja kuwafanyia vurugu walimu. Na kama mpelekeni polisi, sikuwepo mimi, nilikuwa niko msibani. Umeona? Kwa hiyo malezi ambayo tunawalea watoto wetu tunafikia huko. Mtoto hataki shule, mtoto ukimwangalia mdomoni bangi anavuta. Lakini kuna wakati mwingine hawa watoto tunatakiwa tuchukue hatua. Tusipochukua hatua, niwaambieni, tunakwenda kulijenga taifa ambalo kesho litatupopoa mawe. Sasa mimi sitaki kuwa shuhuda wa hilo jambo. Almradi nipo, tutapambana tuhakikishe kwamba elimu tunayotoa inakidhi mamlaka ya kuingia katika soko la ajira ili watoto wetu wapate ajira. Kwa lazima tuwaandae watoto wapate quality education katika ubora. Sisi tunachokiangalia Kapuya hapa kwanza, ubora kwanza, ili kesho tuwapate watoto wetu watusaidie. Lakini na yale na nyinyi mlioahidi muyapokee, muyafanyie kazi. Asanteni sana.